Wakazi 13,000 wanaoishi katika eneo la Tabata Kisiwani, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam wamelalamikia uharibifu wa barabara ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 15, ambapo hali hiyo huwa mbaya zaidi wakati wa msimu wa mvua.
Wakazi hao wakizungumza na waandishi wa habari wamesema katika kipindi cha mvua barabara hiyo hujaa maji kutokana na kuziba kwa mkondo wa maji kulikosababishwa na ujenzi wa majengo makubwa ya viwanda na maghala ya kuhifadhia bidhaa mbalimbali.
Upinzani. Kwa hiyo tumefikia hatua ya kisiasa kuacha mambo ya msingi ya maendeleo, watu kupata maendeleo. Eneo limekuwa sugu, vyombo vyetu vya usafiri wakati wa majira ya mvua hatuwezi kupita. Yaani jina la Kisiwani imekuwa Kisiwani wakati wa mvua eneo hili. Kweli Kisiwani kwa sababu huwezi kupita na watu tunatenganishwa kati ya kuvuka huko na eneo hili kwa sababu tu eneo dogo tu.
Barabara. Cha kwanza ni barabara, kwa sababu barabara ni mbovu na ilikuwa katika plani walivyotudanganya kila vikao, wanavyokuja diwani, anavyokuja nani, wanasema hii barabara imeshaombewa pesa. Nashangaa mpaka mwaka huu wakati wa kufuatilia pesa haijatolewa.
Kwa kweli sisi watu tumekuwa kisiwa, na kweli tumekuwa kisiwa kwa sababu inaelekea hata serikali imetusahau. Pamoja na ujumbe wangu kupiga makelele kila siku, lakini hakuna kinachofanyika na miaka 10 sasa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Christopher Victor amekiri hali hiyo kwa kusema kwamba uongozi wa manispaa ya Ilala unazo taarifa na kuahidi kulifanyia kazi, lakini hadi sasa hakuna utekelezaji uliofanyika ili kuondoa kero hiyo. Amesema kutokana na hali hiyo, baadhi ya wakazi hususan wenye vyombo vya usafiri wanalazimika kuzunguka umbali mrefu kwa kutumia barabara ya Tabata Bima, lakini wananchi wa kawaida wanalazimika kupita ndani ya maji hayo kwa vile hakuna njia nyingine mbadala ya kuwafikisha barabara kuu ya Mandela.
Na kero yetu kubwa katika mtaa wetu ni barabara. Hii ni barabara muhimu sana inayounganisha kata tatu, kwa maana Tabata na Kimanga kwa upande wa wilaya Ilala na kata Mabibo kwa upande wa Kinondoni. Lakini upande wa Kinondoni, watu wa Kinondoni hawaitumii sana hicho kipande kwa sababu kinatumika zaidi na watu wa wilaya Ilala.
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Ama